Naenda. Jambo la sita, kuendesha huduma kanisani sio lazima, inategemea na mazingira. Kwa mfano hii tumefanyia hapa, tungefanyia kule kanisani, lakini yote ni sawa, haina tofauti yoyote. Kuna wengine wanadhani kwamba ukifanyia huduma kanisani eti ndio marehemu anaondoka na upako mwingi. Hamna, upako ni kwa walio hai tu. Kwa hiyo kuendesha kanisani ni sawa, lakini sio lazima. Kwa hiyo ndio maana sisi tumechagua kufanyia hapa nyumbani. Saba, hali ya wafu. Kulingana na Mhubiri sura ya 9 aya ya 5 na ya 6, Biblia inasema wafu hawajui neno lolote. Kwa hiyo maiti ni mzigo usio na thamani. Maiti ni mzigo usio na thamani. Na huo ndio kweli. Kwenye ndege maiti haichajiwi nauli wala haichajiwi gharama. Kwenye ndege maiti haikalishwi kwenye siti, inawekwa kwenye mizigo, kwenye parcels. Kwa hiyo ni mzigo usio na thamani kwa sababu na usafirisha ili ukazike, sio ili ukatumie. Kwa hiyo hali ya wafu ndio hiyo, wafu hawajui neno lolote, maiti ni mzigo usio na thamani. 8, mahusiano na jamii. Sisi tunasema kimbilia msiba zaidi kuliko sherehe. Kama kwenye harusi unatoa 50,000, kwenye msiba toa 100,000. Ongeza mara mbili ili usaidie waliofiwa kuziba pengo. Angalau marehemu alikuwa analeta mahitaji nyumbani, angalau wapunguzie machungu. Lakini kama kwenye harusi unatoa 50,000, kwenye msiba unatoa rambirambi 2,000, bado hujajua maana ya kukimbilia wenye mahitaji. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 aya ya kwanza inasema ni afadhali kukimbilia nyumba yenye matanga kuliko kukimbilia nyumba yenye karamu. Kimbilia msiba, sio sherehe. Bwana asifiwe. Jambo la 9, kuwajali wengine. Ishi na watu vizuri, gusa mahitaji yao. Ni fahari zaidi kuchangia matibabu kuliko kutoa rambirambi. Kwa ukisikia kuna ndugu yako anaumwa, jichangeni, nendeni mkamtibie. Sio mnajifanya mnakimbia kimbia watu hospitali, hamtaki kunini nini kuchanga matibabu, ila wakifa mnataka kuja kuonesha fahari kwa kutoa rambirambi msibani. Huo sio undugu, huo sio binadamu. Mtu akiugua mkimbilie, ni maisha yake, myahifadhi. Bwana asifiwe, myastiri. Jambo la 10, kanuni za afya. Hatutunzi afya zetu ili tusife, bali ili hata tukifa tufe kifo kizuri au tufe tukiwa na afya njema. Kwa hiyo sisi Waadventista wa Sabato ni wadau wa matengenezo katika afya, kula vizuri, kunywa vizuri, fanya mazoezi, pumzisha mwili wako. Hatunywi vitu vya kiwandani vyenye kemikali, hatunywi pombe, hatuvuti sigara, hatuvuti bangi, hatutumii madude, vitu vyenye kileo. Hatufanyi hivyo ili tusife. Kufa tunakufa tu kama ambavyo Sila amekufa na yeye alikuwa Mwadventista. Lakini tunafanya hivyo ili hata tukifa tufe kifo kizuri au tufe tukiwa na afya njema. Jambo la 11, maisha ni fursa. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 aya ya 10, Biblia inasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako. Ila sio zote, kwa nguvu zako. Imeandika tu kwa nguvu zako, ila haijasema zote. Ukizimaliza unakufa. Na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sio mbingu na toa ngoma, sio mbingu na daa. Kama maisha yamegoma hapa Toa Ngoma, nenda Kigoma. Kama maisha yamegoma Kigoma, nenda Tabora. Kama maisha yamegoma Kibada, nenda Mikwambe. Kama maisha yamegoma Kigamboni, nenda Posta. Using'ang'anie kuishi Dar es Salaam mwanzo wa lami, kumbe pengine baraka zako ziko Kigoma mwisho wa reli.